Na masuala ya spika inaingia, namna gani anaweza kusimamia swala la nidhamu na masuala ya utawala pamoja na uongozi mzima katika bunge ambalo tunalitarajia. Karibu Mheshimiwa Gwajima.
Asante sana. Kwanza nimshukuru sana Profesa Kilian kwa namna alivyowakilisha na ndugu yangu Hamad Rashid Muhammad na mtani wangu Lusinde ambaye nafikiri tu hakuwa na bando la kutosha, ndio maana ilikuwa inakatakata. Lakini cha msingi ambacho mimi nafikiri pamoja na mambo mazuri ambayo nchi yetu imeyapata, kuna jambo ambalo ni philosophy ya muda mrefu kwamba wakati wa ukungu na mvua ndio wakati wa kuchagua pilot, na wakati wa tufani, wakati wa mawimbi ndio wakati mzuri wa kuchagua nahodha. Kusema kweli, nchi yetu imepita kwenye vitu ambavyo ulikuwa ni ukungu na ilikuwa ni tufani, kwa maana kwamba tumeondokewa na rais, lakini setup ya katiba yetu imeweza kutuvusha vema kwenye kupata rais mwingine. Haikutokea kule nyuma kama alivyosema Profesa Kilian kwamba kuondokewa na rais kwenye mazingira ambayo hamjategemea. Na pia imetokea tumekuwa hatuna spika kwenye mazingira ambayo nayo haijatarajiwa. Lakini pia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yenyewe inatupeleka vema kupata spika wakati tumekuwa hatuna spika kwenye mazingira ambayo hayajatarajiwa. Kwa hiyo hili ni jambo zuri sana. Jambo lingine ambalo nafikiri wakati Mheshimiwa Hamad Rashid anaongea kachombeza chombeza kidogo mgombea wao wa ACT. Nikaambia Mheshimiwa Rashid hajatoka kwenye asili yake. Akanikumbusha kusema kwamba of course Chama cha Mapinduzi na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi imepitisha mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni kwa mara ya kwanza tangu uhuru kamati kuu imetupitishia mgombea ambaye ni daktari wa sheria. Si tu daktari wa sheria kwa maana ya kwamba amesoma, amefanya dissertation au thesis ya mambo ya sheria, lakini kwanza amefundisha sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Alafu amefanya kwenye ofisi ya attorney, amepractice sheria kwa maana ya kwenda mahakamani, lakini pia amekuwa mbunge na mmoja wa watunga sheria. It is for the first time Chama cha Mapinduzi kinatoa mgombea ambaye ni daktari wa sheria, ukimwondoa Pius Msekwa ambaye alikuwa mwanasheria na Samuel Sitta alikuwa mwanasheria, lakini we never got before mgombea au anayetegemewa kuwa spika, Mungu akipenda, ambaye ni daktari wa sheria. Hilo ni jambo zuri sana kwa Chama cha Mapinduzi. Nimeona nigusie kidogo kwa sababu Mheshimiwa Hamad Rashid alichombeza chombeza kidogo mgombea wa chama chake, na mimi kwa sababu ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na nikaona nichokonoe kidogo na hiyo mada. Lakini mimi hasa ninapenda kuzungumza kwa habari ya nidhamu na utawala bora kwa bunge. Ili bunge liwe bunge, linatakiwa kuwa bunge ambalo kwanza linaisimamia serikali, hasa in the place ambapo bunge linapitisha bajeti zake. Kwa hiyo bunge na spika ni mdau mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba nidhamu ya matumizi ya fedha inazingatiwa. Na hii ndio sababu wakati bunge linapitisha budget na mwaka mzima sasa serikali inakuwa ina implement budget iliyopitishwa na bunge, na at the end of the end CAG anakuja kusoma ripoti ya CAG kwenye bunge ili kwamba angalau wabunge waone na bunge lione, je, hiyo budget lililoipitisha kwa mwaka mzima ndio serikali imetembea ndani ya budget hiyo. Kwa hiyo nidhamu ya matumizi ya fedha ina uhusiano wa matumizi ya fedha ya serikali ina uhusiano sana wa karibu na aina gani ya bunge tulionalo. Nilipopata nafasi ya kuzungumza hapa niliangalia mabunge mengi sana Afrika na sehemu za Ulaya. Nikaona mabunge mengi sana Afrika yana punch below the weight lines, kwamba unategemea aina ya bunge hili likipiga ngumi mtu huyu ataipata na ataanguka chini. Lakini watu wanafurahi kwa sababu ngumi imempata mtu yule, lakini kulingana na weight ya bunge hilo alitakiwa apate ngumi hiyo na anguke chini. Kwa hiyo nikagundua mabunge mengi Afrika they punch below the weight lines, kwa maana kwamba kuna wakati mwingine kwenye kuisimamia serikali, Kwa mfano CAG ameleta ripoti yake, ili kuwe na nidhamu ya fedha. Wabunge wanatakiwa kuwa na aina ya spika ambaye anaachia uhuru wa kutosha kwa wabunge kujadili ripoti ya CAG ili waone ile bajeti walioipitisha ni sawasawa na serikali ilivyotumia fedha zao. Kwa hiyo nidhamu ni sehemu kubwa sana ambayo spika wa bunge na bunge kwa ujumla linachangia kwenye kuifanya serikali iwe na nidhamu ya matumizi ya serikali. Lakini jambo lingine, ukiondoa nidhamu ya fedha, spika ni mkuu wa muhimili kama wengine walivyosema, lakini ni muhimu pia tupate aina ya spika ambaye anafahamu. Pamoja na kuwa mkuu wa muhimili, lengo la mihimili yote ni mwisho wa siku ni kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa hiyo kikwazo chochote ambacho spika atafanya akifikiri kwamba yeye ni mkuu wa muhimili, ajue kwamba lengo la mihimili yote ni kuimprove, kuwaletea watu maendeleo, wa Tanzania maendeleo kwa ujumla. Kwa hiyo spika anatakiwa kuwa ni aina ya mtu ambaye anaangalia haya yote, na kwamba lengo letu, lengo la mihimili yote ni kuwaletea wananchi maendeleo. Lakini pia spika anatakiwa ajifunze kutofautisha hisia zake binafsi juu ya watu na kanuni, katiba na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara nyingi sisi kama binadamu huwa ni ngumu sana to separate between your personal emotions and the principles and the laws and the constitution of the country. Inakuwaga vigumu sana kutenga kati ya hisia zako binafsi juu ya watu na sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza bunge. Kwa hiyo ni kama hii ajali tuliyoipata kutokana na huyu spika aliyekuwepo. Kwangu mimi niliona hiyo ilikuwa ni alert kwa spika atakayekuja, kwamba panapokuwa na kitu cha kujadili ni muhimu sana spika akijadili kwenye jurisdiction yake, kwenye eneo lake la uspika, na anapotoka nje, hata kama alikuwa na personal feelings, alikuwa na hisia zake binafsi, basi azilinde hizo hisia binafsi, ili kwamba kanuni, taratibu na shughuli zinazomuongoza spika na bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ziwe mahala pake. Lakini pia ukiongoza utawala bora, ili uwe utawala bora lazima uwe ni utawala ambao una base kwenye sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Na spika ni mkuu wa muhimili ambaye kama walivyosema wenzangu kwamba ukiondoa kutunga sheria, kuisimamia serikali, kuishauri serikali, kupitisha bajeti za serikali. Kwa hiyo spika pia anatakiwa kuangalia kwa makini sana jinsi ambavyo muhimili wa bunge ni kama uti wa mgongo au kama kisima, kama alivyosema Profesa Kilian, kisima au oasis ya democracy, mahala ambapo watu wanatendewa sawasawa na sheria inavyosema. Vinginevyo niruhusu watu wengine waendelee, nitaendelea kuchip in as tunaendelea, lakini hasa nidhamu ya fedha kwa serikali, bunge ni la muhimu sana kuhakikisha kwamba ile bajeti ambayo bunge limepitisha, serikali inatumia fedha zile zile. Kwa hiyo spika na bunge kwa ujumla ni watu wa muhimu sana kwenye kuhakikisha nidhamu ya fedha ya serikali inakuwa mahala pake.
Asante sana Mheshimiwa na Baba Askofu Josephat Gwajima kwa namna ambavyo umekuwa ukiwasilisha hiyo mada yako, lakini nipende kutambua uwepo wa Mheshimiwa Balozi Hoistem, lakini pia nitambue nadhani moderator mkubwa ama moderator mkuu Dr. Makundi amesharejea. Sasa Dr. Makundi, kabla sijakupa nafasi ya kushika usukani, mimi nilikuwa nina swali kidogo kwa Profesa Kilian. Kulikuwa hivi karibuni kulikuwa kuna jumbe moja inasambaa sana hasa hasa mitandaoni, ilikuwa inasema, ilikuwa inajaribu, ilikuwa inatania kwamba rais mwanamke, spika mwanamke, nani sijui mwanamke, waziri gani mwanamke. Hebu nadhani yeye anaweza akatufafanulia dhana ya namna ambavyo umoja huu ama spika huyu ambaye